Naam, asante tena ndugu mtazamaji, ukiwa nami ni Mr. Mela Mombwa kama unavyonifahamu, mtangazaji wa Dot Connect TV. Leo tuna interview na moja kati ya wachungaji wa FPCT kutoka Tanzania, lakini leo makazi yake yapo Canada. Karibu mchungaji, nikitamani umati wafahamu jina lako, unaitwa nani na wadhifa wako kanisani ni upi? Karibu.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru mtangazaji kukutana na wewe. Kwa wale ambao hawanifahamu, mimi naitwa Mchungaji Israel Mtabesha. Nimekuwa mchungaji wa kanisa la FPCT Weekend CEPAC pale Nyarugusu. Na kwa neema ya Mungu nimekuwa hapa Canada, niko Quebec na nimeongoza kanisa la MPLM ama Mission des Églises Pentecôtées de la Lumière du Monde kama mchungaji mwangalizi, Reverend Pasteur wa kanisa hilo katika nchi ya Canada.
Utumishi wa Canada na ule wa Afrika uliouzoea miaka iliyopita, kuna utofauti gani kama unavyoona wewe?
Kwa kweli pana changamoto kubwa na kuna utofauti mkubwa sana, sio huenda asilimia 90 ya utofauti. Kanisa liko Afrika, lakini kanisa hapa Canada ni vigumu sana kufanya utofauti kati ya kanisa la Afrika. Afrika ni kitovu cha Injili. Muda kabisa hata watumishi kujiandaa kwa ajili ya kazi ya Mungu ni adimu sana. Kwa hiyo Wakristo wa Canada ni Wakristo wasilimu, Wakristo ambao wataki ushauri asilimia 90, wachache sana ambao wanatunza imani. Na naweza kusema kwamba Wakristo hapa Canada kabisa maisha inawapeleka sana. Na wale ndugu ambao walisema kwamba watakuja kufanza kazi wakifika Canada ama Marekani na pengine, asilimia 95 wamerudi nyuma.
Ndio, tulitembelea makambi ya wakimbizi yaliyoko Tanzania, lakini tulipofika Nyarugusu tulikuta bonge la jengo la FPCT, lakini katika kuuliza tuliambiwa kwamba ni wewe ndiye uliyekaa na kujenga jengo lile. Lilijengwa kwa awamu yako. Nini kilikupa hamasa sana mpaka ufikie kujenga bonge la jengo kama lile lenye thamani kama ile?
Hamasa ambayo nimelipata kwa kulijenga kanisa hilo, kwanza nilikuwa na baraza la wazee lenye nguvu na kanisa ambalo watu ambao waliweza kumwamini Mungu kikamilifu na wamenipa nguvu katika hilo. Niliamini ya kwamba hakuna jambo linaweza kushindikana kama watu wa Mungu wanamwamini Mungu katika viwango. Najua watu wengi wanapata kidogo kwa Mungu katika kuamini kwao kidogo. Ukimwamini Mungu vikubwa juu katika viwango vikiwa juu, na utapata vingi kwa Mungu. Pili, ndani mwangu nilikuwa na agano na Mungu kusema kwamba nitamjengea hekalu ama kumjengea nyumba, lakini sikujua mazingira gani. Ilipofika wakati ulipowadia, kwa kweli nilipoona kanisa linapanuka, nimepokea wandugu kutoka Burundi na Bwana akanifunulia kwamba ni wakati sasa wa kulijenga nyumba langu. Na ilifika wakati nao walifunuliwa watu kutoka Burundi walipokuwa pale Kagunga, Roho Mtakatifu aliwaambia kwamba mtakapofika kule mtakwenda kunifanyia kazi. Na walipofika walileta maono yale, na mimi nilikutana na maono yale. Basi kanisa katika uaminifu niliona kwamba ni wakati mzuri wa kufanya hiyo kazi ya Mungu na kwenda kukamilika. Sasa hii imenipa nguvu, timu nilokuwa nalo kama vile mduara wa Daudi ukanifanikisha na maono wakanitia moyo, nikasimama kama kiongozi bila oga. Na pia kulingana na mazingira, mazingira yote ambayo mtu wa Mungu anapofika, Bwana yuko tayari kutenda kazi na wale wanaomcha Mungu. Sisi ni mawakili wa siri ya Mungu, na wakili inabidi awe mtu mwaminifu. Uaminifu ambao tuliokuwa nao, ama nimejiamini kuwa mwaminifu katika hilo, sababu sadaka hizo tungezitumia tu nazingisha, lakini sababu ya uaminifu pamoja na baraza tumekaa na tukakubaliana, tukajenga lile jengo kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Mtazamaji wetu, ulikuwa nami Mr. Mela Mombwa, Dot Connect TV inakualika usikose kusubscribe ili kuendelea kuona nini yanayofanyika kwenye channel zetu. Kwa heri.